Wasitengeneze uadui kati ya viongozi wa soka na mashabiki wao, na wasiwatumie mashabiki wao vibaya kwenda kuanza kuonyesha huyu ni mtu mbaya, huyu sijui ni nini. Mpira wetu upo kwa ajili ya kujenga uhusiano, mahusiano, upendo, kusaidizana, kuwa pamoja. Yanga na Simba kwa Tanzania, ukienda karibu kila nyumba kwa asilimia 85 hadi 90 lazima ndani yake mule kuna Simba na kuna Yanga. Kuna watu ndugu, huyu Simba, huyu Yanga. Kuna watu wamezaliwa tumbo moja kama sisi kwetu, wapo Simba, wapo Yanga. Ni kitu cha kawaida kabisa, na watu mechi wao wakifungwa wanatania, hao wakishinda hao wanafurahia. Kwa hiyo imekuwa ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo wasigombanishe ndugu, wasigombanishe majirani, wasigombanishe Watanzania. Waangalie lile ambalo linakuwa lina busara zaidi kuliko kusingizia unadai haki wakati wewe ndio unavuruga haki.
Jembe, issue sio Yanga kuto kucheza dabi. Watu wengi wana kiu ya kutamani bodi ya ligi itatekeleza kanuni yake ya kuwapunguzia Yanga alama 15 na faini ya milioni 5 kama ambavyo imeelekezwa kwenye kanuni.
Kwa sababu kama wao ni imara, wanapaswa kulitekeleza hilo, na hawapaswi kuogopa, kwa sababu wana haki ya kulitekeleza. Na mimi ushauri wangu, ikatokea hawa wameendelea kuvunja kanuni, basi wale wanapaswa kulifanyia hili kazi na watu wawaunge mkono. Isije ikatokea tena wanasiasa wakaanza kuingilia sijui na nini, kwa sababu wakati sasa hivi hawa wanafanya haya maigizo, wao si wanaona. Kwa hiyo basi ikitokea na wao wamefanya vile, wamechukua hatua, basi na wao washikilie, wasije wakaanza kuwaingilia tena, mlichokifanya sio sawa, sijui na nini, angalieni, mtafakari, sijui wachukue hatua, na ikiwezekana inafikiri watakuwa viongozi ambao wataandika rekodi kufanya kwa utaratibu sahihi unaotakiwa.
Yanga sasa watakubali wanachama sasa.
Watachagua sasa. Kama wanachama hawawezi kukubali, sasa hivi ndio wakati wa kushauriana na uongozi wao kabla hawajachukua hatua. Na unajua wewe unaniuliza hivi kwa sababu ukiamini Yanga inaogopewa. Lakini kama TFF na bodi ya ligi wao kweli ni viongozi wa huu mpira, kama itatokea wao wamefanya vile, wanatakiwa wafuate utaratibu ambao uko ni sahihi. Kwa sababu baada ya pale sasa kinachotokea kitakachofuatia ndio kifuatie. Kwa sababu kama mnataka mtumie busara, basi ianze sasa hivi. Isije busara ikaja baadaye baada ya maamuzi ya TFF ndio akaonekana wamefanya vibaya. Na ndio maana nikakwambia viongozi wanapaswa kujua hizi timu zinabeba mioyo ya watu, mioyo ya Watanzania. Hawapaswi kuzitumia vibaya. Kwa sababu gani? Kwa wanachokifanya sasa hivi ni kutengeneza mfarakano kati ya TFF na wanachama na mashabiki wa Yanga, si ndio? Inasaidia nini? Mwisho wake nini? Faida yake nini?
Lakini Jembe, yote kwa yote, sisi wote ni watu wa mpira na watu wanapenda mpira. Watu wamejigawa, kuna wengine wanatamani kuona dabi ikichezwa, ikiwemo mshikaji wako Mzee Magoma, yeye anatamani dabi ichezwe. Lakini kuna watu wengine wanasema a bwana, dabi isichezwe. Nini neno lako kwa mashabiki?
Mashabiki waombe wasimamie dabi ichezwe, kwa sababu hakuna sababu ya msingi hata moja inayofanya dabi isichezwe. Hakuna sababu ya msingi. Hata wewe niambie sababu ya msingi ni nini? Hakuna sababu ya msingi kwamba dabi isichezwe kwa sababu ya nani? Kwa hiyo isije kawa mawazo ya mtu mmoja tu, labda ni rais au makamu wa rais au viongozi watatu au viongozi wanne, halafu wakafanya vitu vyote, watu wote wakawaza kama wao. Hakuna sababu ya msingi. Ipi sababu ya msingi? Yanga kadhulumiwa nini? Yanga kafanya nini? Ukizungumza mwanzo wa sakata hili na tatizo kubwa la sakata hili ni Yanga kuizuia Simba kufanya mazoezi, si ndio ilipoanzia hapo? Kwa nini waliwazuia? Kwa hiyo ukiangalia alianza tatizo, maana Simba walifika hadi uwanjani wakiwa tayari kufanya mazoezi, kesho wacheze mechi. Waliosababisha haya yote ni Yanga kuwazuia Simba. Kwa wao walioanzisha tatizo ni wao. Wao ndio wanaolalamika. Kama mimi nimekwambia bana mahadithi. Mimi nafikiri jambo tuache kuongea. Sasa tunawapa mileage na wenyewe wanaona raha tukiliongelea hili jambo.
Mnyama Simba anakula tu viporo vyake. Watu kwa akisubiri mnyama atadondoka pale, atadondoka pale. Jana akamaliza mchezo wake dhidi ya JKT Tanzania. Kitu kinachofuata dhidi ya TP na Malinda Ndapamba hapo KMC. Lakini pia watakuwa na mchezo dhidi ya KMC, lakini Tabora la Hassan Mwinyi. Ratiba imebana. Kocha Fadlu jana amekiri kwamba ratiba imekuwa ngumu, ndio maana inamfanya kufanya rotate ya kikosi. Kwa performance ya Simba kwa ajili ya kuelekea katika fainali, inakupa imani ya kuona tunaweza tukampata bingwa mpya wa kombe la shirikisho barani Afrika?
Inawezekana lakini ni ngumu. Kwa maana ya ugumu kwamba lazima waifanyie kazi. Simba hawezi kuupata ubingwa wakiwa wamesimama barabarani.
Lazima wapate ubingwa kwa kucheza na kufanya maandalizi bora ili wakawe bora siku wanakutana na Berkane. Inawezekana kabisa. Lakini kama watasema kwa maneno bila kufanya maandalizi ya kutosha, basi watakuwa wameingia kwenye matatizo makubwa sana. Lakini mechi hizi wanazocheza pia inaweza ikawa ni sehemu ya maandalizi. Na ukitaka uone ligi yetu ngumu, mechi na Mashujaa umeiona jinsi ilivyokuwa ngumu, ingawa imekuwa na malalamiko mengi, lakini unaona mwisho waliopoteza muda, na Tanzania nafikiri kuna matatizo hayo. Wanaoanzisha tatizo ndio wanaokwenda kulalamika zaidi. Waliokuwa wanafanya maigizo uwanjani, wamegeuza sehemu uwanjani sehemu ya kulala, wamegeuza uwanjani sehemu ya nini, ndio wamekwenda kulalamika baadaye. Na mimi nilikuwa napiga hesabu, nibidi kuirudia ile mechi, nafikiri itakiwa iongeze dakika 25. Zile 15 zilikuwa chache. Lakini pia umetoka pale umecheza mechi na JKT jana, umeiona. Mechi dume kabisa. Simba wameshinda moja, na Simba ukiona timu yao hata hiyo wanatoka kwenye transition wanakwenda kwa mpinzani, unaona ni timu ambayo nafikiri iko tofauti na timu nyingi sana jinsi wanavyokwenda. Lakini mwisho Simba hawana ubora sahihi kabisa pale kwenye last third kwa mpinzani. Wanapokwenda sasa ndio kwenda kwenye kumalizia, Simba wamekuwa wanapoteza nafasi nyingi sana. Unakata kwenye kombe la shirikisho wamefika fainali kwa ugumu kwa sababu walikuwa wakipoteza nafasi nyingi sana. Ndio kati ya kitu Simba watakiwa wakirekebishe. Wanapokwenda kwenye fainali ya Confederation Cup haiwezi kuwa na nafasi nyingi sana kama unazozipata kwenye ligi. Wasipozitumia nafasi kwenye fainali, basi Simba wataadhibiwa. Kwa hiyo niseme Simba wanakula viporo, lakini wanavila kwa ugumu kwa sababu ligi yetu sisi ni ngumu. Na especially ukutano tunacheza. Kwa hiyo watarajie pia mechi na Pamba kama ilivyokuwa Mwanza, pia itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama wanataka kushinda lazima wazitumie nafasi. Baada ya pale KMC, timu ambazo zinaonekanaga ambao maana kwa naongea mtu mmoja shabiki wa Simba asema mechi sisi na KMC ni mechi laini sana. Hakuna mechi laini kwenye ligi hii. Yaani lazima na mechi ya KMC Simba wajiandae pia. Na kuhusu kikosi kipana umesema kocha. Kikosi kipana ndio maana ya ukubwa wa timu. Unaposhiriki michuano mikubwa kama ile unakutana na viporo, unalazimika kuvila kila baada ya muda mfupi sana. Huo ndio maana ya ukubwa, kwamba unatoka kwenye michuano mikubwa unakuja nyumbani na penyewe unacheza mechi mfululizo. Kama ungekuwa ni timu ndogo ushiriki michuano mikubwa, maana yake ungecheza kwa ratiba ambayo ilikuwa imepangwa. Kwa hiyo Simba na wachezaji wake wanapaswa walitambue pia.
Mechi ya Simba na Mashujaa kadi nyekundu. Jana pia tumeona kadi nyekundu. Watu wanaamini sasa Simba sasa kila mchezo kuna kadi nyekundu zinatoka.
Kuna kadi ipi nyekundu ya kumuonea mtu? Jana kadi nyekundu ilikuwa ni ya nini?
Meneja wa timu alienda
Yule mtu wewe ulitaka apewe kadi ipi? Ya blue. Kwa alichokuwa anakifanya pale. Kuna mchezaji mwingine wa JKT alistahili kupewa kadi nyekundu. Yule ambaye alikwenda kumkanyaga mchezaji akiwa chini pale. Yule pia alistahili kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo mfano alipewa mwingine yellow card, alimsukuma nafikiri Kamara, si ndio? Ambao kweli ni yellow card. Hii inatokana kwamba watu wengi wanakuwa wameipania Simba kwa sababu wakiamini wanaweza kuwa sehemu ya kuiangusha, na nimesikia hali nyinyi mnashiriki kwenye zile milioni 100 mnatoa za nini za milioni 100 zenu zile zinafanya pia zinawachanganya wale wachezaji, kwa hiyo na ile intensity inakuwa kubwa.
milioni 100 zinatoka wapi?
Nimesikia mnatoa milioni 100 kwa ajili ya kuwapa wachezaji motisha. Ni jambo zuri, lakini mngekuwa mnatoa kwa mechi zote. Sasa mnafanya mechi ya Simba, watu wanapania sana. Mwisho ndio inaenda kupata makadi na nini hivyo. Kipa yule alipewa yellow card ya kwanza wa Mashujaa, yellow card ya pili karudisha mpira ndani, umetolewa karudisha wewe. Wewe mwenyewe unakumbuka. Ilikuwa ni lazima iwe vile. Ungesema red card, basi red card hakuna, red card si sawa. Unaona, pressure inakuwa kubwa sana kwenye mechi za Simba, lakini kwa sababu wao wakubwa wanapaswa waziamue hizo pressure kwa kufanya vizuri. Wakiingiwa na hizo pressure zikiwachota watafanya vibaya. Kwa hiyo ni uamuzi wao wao, lakini kusema timu hii zimekuwa red card nyingi, timu hii penalty nyingi, za kweli sio za kweli, hiyo tunatakiwa tukiangalia.
Kwako unaiona karata ya mwisho ya Mo Dewji kuandika historia akiwa sehemu ya uongozi wa klabu ya Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, na kama vile ambavyo ulifanya naye mahojiano miaka miwili nyuma, alizungumza kwamba matamanio yake ni kuifanya Simba kwa klabu kubwa barani Afrika, lakini ni kuchukua kombe la Afrika. Ameanza na mguu wa shirikisho.
Ndio amekuwa mtu wa kwanza Tanzania kusema anaweza au anatamani kubeba ubingwa wa Afrika. Hakuna kiongozi yote ambaye kusema hivyo, na ni kwa sababu ya level yetu sisi ya timu zetu tulikuwa tukiamini hazina uwezo huo, lakini yeye alikuwa anasema, na umeona wameishia robo finali mara nyingi sana Simba, lakini amerudi mwenyekiti tu baada ya kuwa ameondoka nani yule again nani try again, baada ya kuwa ameondolewa yule, Simba imeanza kufanya vizuri, Simba imefanikiwa kufika finali. Kwa hiyo inawezekana, inategemea sasa yeye na kikosi chake watakuwa wamejiandaa vipi kwa ajili ya mechi na Berkane, kwa sababu Berkane wana uzoefu mkubwa wa kucheza mechi za fainali kuliko Simba, kwa sababu wameshapoteza fainali, wameshachukua ubingwa wa fainali, si ndio? Kwa hiyo maana yake wanakutana na mtu ambaye unapozungumzia kwenye swala la fainali yeye ni mkubwa kuliko wao, lakini ukizungumzia kwa level za Afrika Simba ni wakubwa kuliko wao. Sasa ni